Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, Starboy Allan Okello amebidi kuvunja ukimya na kutoa ya moyoni kuweza kujibu yale ambayo watu wamekuwa wakimtuhumu. Of course, amekuwa na hali ngumu kweli kweli tangu ajiunge na klabu ya soka ya Young Africans, kwa maana ya namna ambavyo mashabiki wanamchukulia na namna ambavyo mapokezi yao kwa sasa amekuwa, namna ambavyo alisajiliwa na sasa ni vitu viwili tofauti, yani ni mbingu na ardhi kutoka wakati amesajiliwa mpaka hivi leo. Hasa kubwa zaidi kuhusiana na performance yake kwamba wanasema ina drop, lakini pia ni kwamba tangu anafika hajawahi kufunga goli. Hapo ndipo ambapo mtanange unapoanzia. Mashabiki wa Young Africans sio wavumilivu, sio watu ambao wanastahili wanaonesha kwamba wana hali ya kumvumilia mtu wao muda wowote, saa yoyote, wanahitaji kuona mtu akiendelea, yani mtu akifanya mazuri wakati wote, dakika yote, saa yote. They have no time to wait for you, yani hawanaga muda kabisa. Allan Okello Starboy ambaye alitoka katika klabu ya Vipers kujiunga klabu ya Young Africans katika dirisha dogo kwa mkataba wa milioni 800 hivi sasa akiwa katika hali hiyo, ila ikumbukwe tu kwamba wanayanga nilichokuja kugundua mashabiki wengi wa Young Africans they don't know about football, yani hawajui mpira, lakini wanachokifahamu ni goli liingie nyavuni. Hawawezi wakakupa thamani kama hujawahi kufunga. Kumbuke kwamba Young Africans ina Delson Aurelio Laurindo Mel Depp ambaye ni striker amefunga, amesajiliwa kwa ajili ya kufunga. Yupo Prince Mpumelelo Dube, wapo akina Buba Jamal, Pacome Zouzoua, Mudathir haya basi, lakini sio wote hao majukumu yao ni kufunga, hapana. Wao wengine majukumu yao ni kuweza kuitengeneza shepu ya uchezaji wa timu kama vile playmakers. Sasa Allan Okello anaingia hapo kwenye playmaker, kwa maana ya kwamba the way ambavyo timu inakuwa imezongwa zongwa au hakuna mianya ya kupita kwenda mbele, basi yeye ndo atumike kama key ya kufungua kama ambavyo ilikuwepo zamani kwa Stephane Aziz kabla ya kuchange direction ya uchezaji wake. Sasa ni vitu ambavyo watu wengi hawavijui, ndio maana wamekuwa ni wepesi sana kutoa lawama. Allan Okello yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi naamini kiwango chake, naamini kipaji chake, naamini performance yake, na and I believe that anaweza kufanya makubwa zaidi ya ambavyo watu wanafikiria, na anaweza akapiga kazi ambayo watu hawatakuja kuamini kile ambacho anakifanya bwana Starboy Allan Ale Okello. So mi nadhani hii itakuja kutokea na itaonekana tu siku moja, either dabi ya Kariakoo au kabla ya dabi, kuna mtu atakuja kuonja joto la jiwe balaa la Allan Okello ambaye ndiye Starboy, kijana mwenye.